So guys, tuko bado mtaani hapa na nimekuja hapa kwa duka la mama mmoja hapa, naona duka anafanya kazi nzuri sana, lakini nataka tuchukue maoni yake iko vipi kando na kufanya vizuri hapa hivi. Je, maoni yake ni yepi? Anatarajia nini kutoka kwa rais akiongea pale, akihutubia nchi pale? Ujambo mama?
Salama. Mimi ni mwanabiashara hapa mtaani. Na maoni yangu ile kitu ninataka kucomment ni kwamba uchumi umekuwa mbaya. Kila kitu imepanda. Sisi wanabiashara tunategemea waajiriwa. Waajiriwa wanakatwa pesa mingi sana pale mpaka wakifika mtaani hawana kitu wanatuletea. Na sisi tunategemea hao wameajiriwa kwa sababu sisi ni wanabiashara, we eat from them. Kwa hivyo kitu ninataka kumwambia rais aangalie mambo ya wale watu wameajiriwa na bidhaa ya vitu irudi chini. Mambo chakula sahii imeenda juu. Mambo na chakula. Sasa ikienda juu ni kumaanisha ya kwamba kila mtu atafikiria mambo ya chakula, sisi wengine tunaumia. Na alituambia ya kwamba ni bottom up, bottom up, mama mboga, mama kibanda, mama kibanda, mama mboga wanafunga waende nyumbani. Wataenda kufanya nini? Na rais yuko na alisema atabadilisha mambo. Kama ni mambo anabadilisha, rais atubadilishie mambo. Aache kutuacha.
Naongelea hiyo 3%. Sema bunge ikipush, ikisukuma pale tutakuwa tunarudi maandamano. Je, uko tayari kwa maandamano?
Afadhali hata tuandamane tutengeneze mambo, maana maandamano ni haki ya Mkenya. Kwa sababu kama hatutaandamana tutajulikanaje kama tunaumia? Wale wako kule juu hawajui bei ya unga. Wao wana bajeti yao na chakula yote iko pamoja. Sisi hapa ndio tunaumia. Hao watu wako huko juu, akina Gachagua, akina nani, wote hawa hakuna kitu wanajua. Ni sisi hapa tunaumia hapa common mwananchi. Saa hii mafuta ya taa unanunua lita moja 180. Gesi ndio hiyo. Sasa watu wataishi maisha gani? Kwa hivyo kuandamana, mimi naona the best thing for us to do. Na tunaandamana na sisi wanawake tutaongoza hiyo maandamano kwa sababu ile hali inaendelea, vile hali inaendelea. Sisi wanawake tunaumia. Maana mwanamke ndiye anakufa na mtoto.
Asante sana kwa maoni yako. Nashukuru sana. Wakati rais atakuwa anatoa hotuba yake pale kwenye sikukuu ya Madaraka.
Hotuba natarajia kutoka kwa rais, kitu ya kwanza ni maisha ya mwananchi iangaliwe. Kura kupigwa ilikuwa maisha ya mwananchi iangaliwe. Kama anaangalia mwananchi, anaangalia wao mabwenyenye, kuna kitu atakuwa anasaidia mwananchi. Na mwananchi ndiye ana umati mkubwa wa kura yake. Sasa inatakana apunguze vyakula.
Na hii mambo na tax, iko tax kila mahali ni tax tu, mambo ile 3%. Je, unaongelea nini?
Ushuru ni lazima, lakini wa housing aondoe. Ushuru ni lazima mpaka ulipe ushuru. Lakini ya mambo ya housing kila mtu ajipange kujenga nyumba. Sababu ni kwamba huwezi nipangia vile nitajenga nyumba yangu. Najua hii ni kamu yangu, nipange vile nitajenga nyumba yangu. Wewe utoe ushuru, tutoe ushuru, watoto wasome, chakula ishuke, maisha at least iko kwa level standard fulani. Maana ukitoa ushuru, watoto wakisoma, na hata ukiniambia nitoe ushuru milioni 100, 100,000 nitatoa, maana mtoto usilipi ushuru. Namba 2, ukiniambia nitoe ushuru na chakula iko chini, it's very nice. Ambapo kuna kitu inaeleweka psychologically. Chakula iko cheap, mtoto unanisomesha, napeleka mtoto skuli, which is kitu inaeleweka. Lakini si utoe ushuru, mtoto sinalipa school fees, kila kitu nabeba mimi, alafu unaniambia nijenge nyumba? No, nyumba naweza jijenga mwenyewe. Maana kuna watu wengi wanajijenga na kuna watu wengi wanaanguka kujijenga. It depends. Mambo ya nyumba tuondolee. Mambo ya pesa ya nyumba tutaki ushuru uwe, lakini commodity ya mtoto kusoma from PP1 to university aelewe na tutoe ushuru. There's no problem with the tax. Yeah.
Kuna kiongozi wa Azimio pale, Baba Amolo Odinga, anasema bunge ikiendelea kuinsist, ikiendelea kupush hii mambo na 3%, takuwa tunarudi barabarani, yani maandamano. Je, uko tayari kama wana Mombasa?
Hiyo mambo ya maandamano kwao wao wakubwa ni vitendawili. Imekuweko, sijaona matokeo. Imekuweko, inarudi na nyamaza, mwananchi unapaki pale pale. Imekuweko maandamano, mwananchi unarudi pale pale. Sasa sijaona faida yake. Ni rais aangalie wananchi waliompigia kura na asiyompigia kura, maisha standard life. Ushuru tutoe, ila watoto wasome, vitu vingine imefanyika. Mambo ya nyumba atoe, hatutaki nyumba. Yes.
Asante sana kwa maoni yako. Tarajia nini?
Mimi kusema kweli sitarajii chochote kwa sababu tunaumia, tunateseka na sina matumaini na huyu rais wetu, kwa sababu yeye kila kiongozi anayeingia katika uongozi anafanya mambo yake kivyake. So inafika mahali mpaka sisi wananchi Unakuta mtu amechoka, anasema wacha nipambane na hali yangu. Kwa nini? Sababu amechoka. Inafika mahali uchumi umepanda, vitu vimepanda, mpaka mwananchi anasema tushazoea. So unaona sasa. Sasa mimi sitarajii chochote, mimi natarajia tu Mwenyezi Mungu anipatie riziki yangu hapa, nifanye yale yananihusu hapa. Wao wakazidisha kupandisha vitu ni sawa, lakini aliyejua halali huyu. Ipo siku yao pia. Mimi maoni yangu ni yao tu bro. Mimi ni
Asante sana kwa maoni yako. Asante.